Katika kulifahamu taifa la Tanzania inahitaji akili na hekima kubwa sana, huku ukiomba Mwenyezi Mungu akusaidie, maana uongozi ni wito, ili baada ya kufa Mungu aweze kutuweka pahala pema. Watanzania wana hekima sana. Nia ya hekima hizo hawataki ugomvi na mtu yeyote ule, ili siku zisonge na maisha yao ya duniani yawe salama. Usijiulize maswali mengi ndugu msikilizaji wangu, tambua kuwa MwAnA kWeTu ni mwanachama wa CCM wa muda mrefu sana, na pengine wengi ambao ni wanachama wa CCM wa sasa ngazi fulani hawana ukongwe huo wa MwAnA kWeTu. Na kuomba msikilizaji wangu siku ya leo ni kusimulia visa kadhaa vilivyo katika mkululu wa matukio kadhaa ya kweli kama vilivyookotwa na MwAnA kWeTu kutoka kwa wanachama wa CCM katika eneo ambalo mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Oktoba 2025 alikuwa anafanya mkutano wa kampeni. Na katika visa hivi wanaosimulia ni wanachama wa CCM watatu, mmoja ni mfanyakazi wa serikali na wawili ni wafanyabiashara wa ngazi ya kati. Msimuliaji anasimulia haya. Ndugu mmoja mfanyakazi alikuwa na dazani kadhaa za fulana za kampeni za mgombea urais, huku wakigawiwa wadau wanachama wakereketwa wa CCM na wa hapo pahala. Nyuma ya fulana kukiwa na maneno haya, Chama cha Mapinduzi, na kwa mbele ya fulana hii kifuani kukiwa na maneno kiongozi imara, taifa imara. Fulana mpya huku zikinukia upya wa nguo hizo za chama tawala nchini Tanzania. Mgawaji wa fulana akiwa na jina la Paul, lile jina la Paul Mtume, mtu muungwana sana, akiwa ni kada wa CCM. Mtu muungwana alijitosa kura za maoni CCM, lakini jina lake likakatwa na kamati kuu ya CCM taifa. Leo hii Paul Mtume, mtume wa mataifa, anagawa fulana za mgombea urais wa CCM bila kinyongo. Nyuma ya pazia, Paul Mtume alipoenda kugombea kura za maoni CCM alinyimwa mishahara miezi kadhaa, huku kadi yake ya NHIF ikidaiwa karibu 500,000, akitakiwa kulipa pesa hiyo ili aendelee na huduma, kisa kwenda kugombea ubunge kura za maoni CCM. Michango yake ilikuwa haiendi NHIF baada ya mshahara wake kusimamishwa.
Mbalimbali, mabanio mbalimbali. Tumefikiria kuimba hivyo kutokana na kutembea mahali mbalimbali, kutofautisha tabia na vitendo ya watu na vitu, huyu vipi na kile vipi, huyu bwana vipi na yule bibi vipi, ile shati vipi na suruali vipi, ile soksi vipi na kiatu vipi. Kila mahali na kila mji tunatofautiana, hauwezi kufananisha Morogoro na Dar es Salaam. Tembea ujione, usingoje kuambiwa.
Tembea ujione, usingoje kuambiwa. Duniani kuna mengi, yote yanakusubiri. Tembea ujione, usingoje kuambiwa. Duniani kuna mengi, yote yanakusubiri.
Kumbuka msikilizaji wangu, Paul Mtume, mtu muungwana anayeheshimika sana, anagawa fulana, na siku moja nyuma alimfuata muungwana mmoja na kumuuliza, hivi kweli Humphrey Polepole umemteka katibu wa itikadi na uenezi CCM taifa?
Tembea baba oh, tembea ndugu, tembea ujione, tembea uone mambo, tembea upate shida, tembea upate mabaseo, tembea, tembea, tembea baba oh, tembea bibi oh, tembea, tembea, tembea ndugu, tembea bibi, tembea, tembea, tembea mama oh, tembea mama oh, oh tembea oh mama oh.
Haya, nasema CCM oye! Kwa vile muko Iringa, nasema Kamwene.
Ndiyo mwenyekiti, wanasikiliza.
Basi nakushukuru sana vijana, endeleeni kuchapa kazi, ni mwaka wenu na Mungu awajalie sana, endeleeni kukilinda Chama cha Mapinduzi. Ninawapenda vijana na Mungu awasaidie sana katika kuchapa kazi, na ninyi ndio mnaleta jeuri ya Chama cha Mapinduzi. Yaani sana jimbo la Iringa kwa wapinzani. Asante sana, asante sana.
Asante sana mwenyekiti.
Basi nawashukuru sana, asante sana. Na nafurahi vijana wa umoja wa vijana wa Iringa wanafanya kazi nzuri. Huwa
Paul Mtume alijibiwa hivyo hivyo na hicho kilichotokea katika taifa la Tanzania Oktoba mwaka wa 2025. Kumbuka fulana za CCM zinagawiwa hapa pahala. Jamaa akawa anasema mimi naomba fulana mbili na nyingine ya shemeji yako. Paul anatoa fulana hizo, kisha mwingine anaingia akisema maneno haya, mie naomba mbili, yangu mie na baba mchungaji. Mnataka nigombane na mume wangu? Kwani wachungaji hawana vyama? Nataka nitoke naye pamoja, twende tukampokee mgombea urais wa CCM mwaka wa 2025. Jamaa wanachukua fulana vizuri, ambapo kazi hii inafanyika kwa siku mbili kungoja kwenda kumpokea mgombea urais wa chama hiki cha siasa mwaka wa 2025. Wafanyakazi wanachukua fulana hizo kwa heshima ya Paul Mtume, huku wakisema fulana tunachukua, lakini kwenda katika mkutano huu au kutokwenda akili kichwani mwetu. Jamaa wasiseme fulana hatujachukua, fulana hizi tunachukua ili wasije wakasema huyu sio mwenzetu. Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu anakusimulia visa hivi. Kompyuta zangu mbili zilikuwa mbovu, nikatoka zangu pale hadi kwa fundi mitaani, huku nyimbo za CCM zikipamba mji huu. Nilipofika kwa fundi wa kompyuta nikamkuta na jamaa mmoja kando, nikaeleza shida ya kifaa changu, kisha akaanza kutengeneza. Nikiwa pale akaja mzee mmoja mrefu hivi sana, na yeye kifaa chake kimoja kilikuwa kibovu, lakini alikileta hapo mapema kabla yangu. Mzee huyo akauliza, vipi, kimepona? Fundi akajibu, hakijapona.
Mzee huyo akaomba kukabidhiwa kifaa chake. Kweli ilikuwa hivyo. Pale kando yupo jamaa mwingine akamuuliza mzee huyu, vipi ulipata nafasi ya muziki wako katika ugeni huu wa mgombea wetu? Mzee mrefu akajibu kwa maneno ya kukata tamaa kabisa, sema yaani hata hamnao ninayo, sina hamnao kabisa. Aliyeuliza akasema, nilidhani wewe wamekupa kazi, kumbe kama mimi tu. Pole sana mzee wangu. Kisha huyo mzee mrefu akaondoka zake. Kumbuka msikilizaji wangu kuwa msimuliaji yupo na fundi, na sasa amebaki fundi msimuliaji wa MwAnA kWeTu na yule aliyekuwa anamuuliza maswali yule mzee aliyeondoka. Msimuliaji akasema tukiwa pale, yule jamaa aliyemuuliza maswali yule mzee akasema maneno haya: mwaka huu nimetoa milioni 38 kuboresha vifaa vyangu vya muziki ili niweze kupata pesa wakati wa kampeni, na nilijua pesa zangu zingerudi. Mpaka sasa sielewi kinachoendelea kabisa. Hapa mgombea ubunge wa CCM nilifanya naye mazungumzo wakati tunafanya makubaliano ya kazi, akawapigia jamaa zake wakamwambia usikodi huo muziki, tutakununulia vifaa vyako. Na kweli wamefanya hivyo, wamemnunulia vifaa vya muziki wa milioni 28, na mimi nimekosa kazi hiyo. Kama uchaguzi huu akina Tundu Lissu na Chadema ya wangeshiriki, fedha zangu zingerudi. Baba, nina muziki mkubwa, spika za bass zipo karibu 40. CCM yenyewe imeharibu uchaguzi mkuu wa mwaka huu, uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 nilifanya biashara vizuri sana tangu kwa madiwani, wabunge na hata wagombea urais wa Chadema na wa CCM. Mimi nipo CCM, lakini siwezi kukataa pesa ya Chadema na wala ya CCM. CCM taifa ilipaswa kulijua hilo. Katika siasa tunahitajiana. Hata hapa halmashauri kama madiwani wote ni 60, CCM wakiwa na madiwani 35, Chadema 25, hiyo inatosha, inapunguza malalamiko na kupunguza uchungu wa maisha pande zote mbili. Haiwezekani CCM wawe na madiwani 60. Hapo ndipo CCM inatunyima fursa wanachama wake. Sasa nani anaweza kukubali kitu kama hiki? Hapa ndipo malalamiko yanakuja na yanakuwa mengi. Kazi hizi za wagombea wawe wa ubunge hata wagombea urais, ni vizuri fursa hizo wapate maeneo mengine na wagombea kila wagombea wanapofika. Sasa hivi kampeni zinaacha vidonda, hata kama majukwaa yetu, miziki yetu sio ya kisasa. CCM ifanye kampeni katika mazingira anayoyakuta na sio mambo yote yatoke mbali Dar es Salaam na miji mikubwa. Hilo linatuumiza sana. Pesa tunazopata sisi katika biashara hazina mnembo ya CCM wala Chadema. Chama hiki kiache Watanzania waachwe waishi maisha yao walioyazoea. Angalia sasa swala la Humphrey Polepole limepamba moto. Maisha yake, mama yake analalamika.
Afrika ipone, Tanzania ipone, Dar es Salaam kwa Yesu, ndoa zetu na nyumba zetu zipone pia, watoto wetu wapone.
Unapokuwa mtu umesomesha mtoto toka kichanga mpaka amefika mahali kwamba anaweza kakusaidia ukapata hata kadoti kakanga, leo wenzi wanakuja kukukatia ghafla tu. Sababu hasa nini? Walimchukua huyu binti huyu, unamuona huyu dada yako, walibomoa pia wakaruka ukuta. Naomba watusaidie, kama polisi wanajua hawajui, kama mwanamke uliyegharamia kulea mtoto ukiwa mjane, leo yanakuja kutendeka haya, inasikitisha sana.
Ina maana wanaumiza watu kama wanaumiza manyati ya polini au matembo ya polini kabisa. Inasikitisha sana kwa nchi ya Tanzania. Nyerere hakutulea vile, hakutulea vile hata siku moja. Huyu mtoto nikikwambia siri yake, toka alipozaliwa alikuwa mtoto wa pekee kabisa. Kwanza yeye alipenda kwenda kusomea mambo ya uchungaji na urubani wa ndege, lakini sisi wazazi tukawa uwezo hatuna kwenda urubani wa ndege. Alipenda sana urubani wa ndege, zile gharama za kulipa alipomaliza form 6. Unaona, ni mtu mwenye upendo vibaya mno. Hata kama hajakujua atakusalimia vizuri kwa kuelewana, kwa upendo wa hali ya juu. Katika maisha yake toka alipokuwa mdogo kabisa kabisa, alikuwa hata kuongea hajui. Akifika hapa atawasalimia, yeye ni kucheka tu, kuongea na wenzie, kuingia ndani vitabu moja kwa moja. Amwachie mwanangu kama yuko hai, kama hayuko hai aniletee nimzike mwenyewe, aniletee mwanangu nizike mwenyewe, wasije wakaenda kumtupa baharini.
Litawabadilisha. Wakuyaunga nao na wale wala rushwa serikalini watabadilika.
Nduguze wanalia, Chadema wanalia, na hata CCM sasa tunalia. Jamani, haya mambo ni mabaya.
Kwa sasa sisi actually tunamwomba Mungu kwa kiasi kikubwa, hatuna tegemeo lingine zaidi ya kumwomba Mungu. Yeah, sisi kimbilio letu ni Mungu tu. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo tu, hatuna namna nyingine. Hatuwezi kujua kwa sababu hawatuambii chochote. Kwa hatuwezi kujua, hatuwezi kujua, hawatuambii chochote. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo, kama wanamwachia mwachie. Damu nyingi zilimwagika, unajua pale ndani nyingi sana, nafikiri mliweza kuona jana. Kwa hiyo hivyo, kama wanamwachia akiwa hai tutashukuru, lakini kama watakuwa wamefanya kitu tofauti, basi watupe mtu wetu, tuendelee na mambo mengine. Hivyo tu. Mimi namwomba Mama Samia aongee neno, namwomba Mama Samia aongee neno, hivyo tu.
Kwa mgombea urais wa CCM, hata kama angekuwa anashindana na Tundu Lissu, CCM ingeshinda hata kwa asilimia 50.0009. Kuna shida gani? Ushindi ni ushindi tu. Mathalan, Chadema iwe na wabunge 170, CCM iwe na wabunge 200. Kuna ubaya gani? Kikubwa tugawane kilichomo ili kuondoa maneno maneno na malalamiko. Fursa kila mtu aokote okote.
Mlango wa jaribu lako subiri. Bwana yeye ni mwaminifu mama. Mungu atafanya. Mlango wa jaribu lako subiri. Mzigo mzito
Za Yungu. Kumbuka MwAnA kWeTu anasimulia haya mambo, anasimuliwa haya mambo. Huyu msimuliaji akasema kompyuta yake ilipona vizuri na yeye kisha kuondoka zake.
Subiri, Mungu atafanya mlango wa jaribu lako, subiri.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika simulizi ya ndugu huyu imemgusa sana MwAnA kWeTu, na MwAnA kWeTu ameamua kuweka katika makala haya kama kipo cha kujifunza, basi wale wanaopaswa kujifunza na wafanye hivyo. Tazama wanachama hao watatu wa CCM, yule mfanyakazi serikalini anavyopitia kipindi kigumu kisa kutoa nia kutia nia katika kupitia ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi, na kadi yake ya NHIF na mishahara yake imegoma na kadi yake haifanyi kazi, huku akitakiwa kulipa karibu shilingi 500,000. Kwa nini serikali ya CCM inawawekea mazingira magumu wafanyakazi wanaofanya siasa? Je, CCM inataka wafanya siasa au wafanya biashara tu? Kumbuka hata changamoto za fursa za wafanya biashara au wa muziki walivyokosa kazi ya vifaa vyao vya muziki na kilio chao kilivyokuwa. Kama ni kidogo, tunapaswa kugawana sote, na kama hizo kazi asipewe mtu mmoja. MwAnA kWeTu ameyakusanya haya kama vilio vyao wanachama watatu wa CCM, ambapo MwAnA kWeTu amepata bahati tu ya kuyakusanya kwa ngekewa tu. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka tu uchaguzi donda ndugu kwa Watanzania. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.